Hakikisheni taarifa mnazotupatia, kwa sababu tutaenda huko kwenye miradi na tutaenda kwa wananchi, zifanane. Na mimi nasemaga siku zote, kwenye uongo ukweli unajitenga, na kwenye ukweli mimi sina haya. Yaani haijalishi mmenikaribisha kwenye jengo zuri hivi na maelezo mazuri, uko mtaani huko tukienda field tutapigana spana tu. Yaani lazima tutaelewana tu, kwa sababu mwisho siku tukishindwa kutoa huduma nzuri sisi tunawaaibisha viongozi wetu waliotupa dhamana ya kuwawakilisha katika ile eneo. Mameneja mlioko kwenye maeneo yenu, nyinyi ni watumishi wa wananchi, na swala la maji linajulikana ni uhai, na nyinyi ndio mnasimamia miradi. Hata hizi taarifa walizosema viongozi zinatoka kwenu. Hebu fanyeni kazi kwa uaminifu, fanyeni kazi kwa uaminifu, kwa sababu nakumbuka nimepita kwenu huko, mwananchi anatoa taarifa, wewe mtaalamu unatoa taarifa, zinakinzana. Ndio maana nasema hata hizi asilimia tutaenda kuzipima huko kwa wananchi. Sasa mwananchi akitoa taarifa alafu tukakuuliza mara mbili mara tatu, ya nne ndio unakubali, lakini ni kweli. Sisi kama viongozi wako tunajisikia vibaya. Kwenye ukweli sema tu jambo hili halijakamilika na tupe sababu. Inawezekana tukasaidiana kwa pamoja tukatafuta majibu, lakini haitakuwa na maana unatudanganya mbele ya wananchi, kwa sababu sisi wananchi ndio waajiri wetu, wale ndio mabosi. Yaani sasa tunaanza kuaibika sisi ya kwamba wamehutubia mkutano wamemaliza, ni uongo mtupu, kwa sababu wananchi wakitoka pale wanayajua. Huwezi kwenda kuambia sasa hivi mnapata maji ya asilimia 99. Wanasema hii kweli, mnatuona sisi hatuna akili, mnatupa hizi taarifa za uongo. Kuna mwingine atakwambia sisi tumekaa wiki nzima hatuna maji. Mwingine anasema hii ni wiki ya pili. Mwingine anasema maji yanatoka usiku saa 8, saa 12 amekatika. Mnatuambia mnatoa maji masaa 21. Haya ndio masaa 21. Kwa hiyo lazima tuhakikishe taarifa tunazozitoa ni taarifa za nini? Uongo hauna heshima yoyote. Na ukisema ukweli, hata wananchi wanasema kweli tulikuwa tuna shida hii, sasa tumepiga hatua, tumefika hatua hii. Tuache changamoto yetu, tumefika hatua hii.